Na wazazi kutoka eneo bunge la Kieni katika kaunti ya Nyeri sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuahirisha tena tarehe ya wanafunzi kurejea shuleni baada ya vyoo vya shule kadhaa eneo hilo kujaa maji ya mvua kiasi cha kutotumika kwa sasa. Mvua inayoendelea kunyesha pia imesababisha hasara kubwa kwa wakulima kutoka eneo hilo, kwani mavuno yameanza kuozea shambani.
Hapa ni katika shule ya msingi ya Mere, eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri. Wazazi wa shule hii iliyo na wanafunzi 700 wameingiwa na hofu ya kurejea kwa wanafunzi shuleni, kwani vyoo hapa vimejaa maji ya mvua.
Inatoshana. Kwa hivyo mtoto akikuja haja ndogo atawekea hapa, ama haja kubwa atawekea hapa, maana iko na level.
Hali kama hii imedhihirika katika shule ya msingi ya Munyu, kilomita chache kutoka Mere, na hili limewafanya wazazi kutoka eneo bunge hili lililo na shule zaidi ya 160 za msingi kuitaka Wizara ya Elimu kuhairisha tarehe ya ufunguzi wa shule.
Hofu ile tulikuwa naye ni mbili, choo juu ya hygiene na choo zinaweza sneak. Hiyo tukaona ni shida kubwa sana, watoto wakikuja huku choo sneak, na tunaweza poteza hata mtoto ama mwalimu.
Kama serikali ingekubali, hii mvua hatujui inaenda mpaka lini. Tunasema mwezi, lakini hatujui kama itaenda mwaka. Hii masomo haiishi, wacha watoto wakae nyumbani, tarehe ya shule ibadilishwe kidogo, serikali tusikie, angalau watoto wetu wakae manyumbani.
Unajua hii maji ikiflow namna hii, watoto wanaweza shikwa na magonjwa ya kolera, hii nini mosquito, malaria.
Si shule tu, pia wakulima wanakadiria hasara kubwa baada ya mavuno kuanza kuozea mashambani, huku wanunuzi wakikaa mbali nao.
Kama wakati tulikuwa na mboga, hata mimi nilikuwa na mboga siko hapa kwa shamba, na nilikuwa nakadiria nipate kama 30,000. Na wakati imekuwa nimeita watu ya kuja kununua, hawakuweza kukuja. Wakati walikuja wakakuja mguu, wakakuja wakaona barabara, wakasema sasa hatuwezi kuchukua mboga zako. Kusema ukweli, hata sasa hii mboga mimi nakatia ng'ombe ama kondoo zangu.
Magari hawezi kufikia muuzaji wa maziwa. Wale walikuwa wamelima boga na wale wamelima viazi hawawezi kwa kununuliwa, sababu yule anataka kununua akichafika gari yake haiwezi ikafika kwa yule anamuuzia.
Shughuli za uchukuzi pia zimetatizika hapa, wachuuzi wakikadiria hasara ya bidhaa zao kufuatia kuharibika kwa barabara wanazotumia kwa usafiri.
Pata sasa hizi barabara venye kunanyesha ziko na potholes mingi sana. Kwanza hivyo venye kunanyesha sana, unapata barabara imechimbuliwa sana na maji. Sasa unapata uko na changamoto mingi juu ya mvua yenye inanyesha. So hata kuuza, mnauza tu mkiwa umechelewa, unapata pikipiki zenu zimeharibika, kuanguka anguka nini, mikate inaharibika.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka Kieni, kaunti ya Nyeri.